Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, kama ndiyo mwanzo upo katika luninga yako, kipindi ambacho tunacho kwa sasa ni Thamarat al-Uqul, na leo tupo katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika surati Sharhi aya 6 ambayo Allah anazungumza fa inna ma'al usri yusra, palipo na uzito pana wepesi. Hii ni kaida ya maisha bwana, hii ni kaida ya maisha. Hii ni kaida ya maisha. Wallahi, subhanallah, kalamullah, kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, hii ni kaida muhimu ya maisha yetu. Fa inna ma'al usri yusra, palipo na uzito popote ujue wepesi upo ndani unakuja. Hii ni kanuni ya maisha, kanuni ya kufanikiwa kokote. Sisi tunasema kwamba kwa mfano ukiona sisi watu wa pwani huku, wa pwani sisi huku, mfano huu, unaposafiri kutoka Tanga labda kwenda Pemba, ndio safari yetu ya karibu hapa kwa majini. Unaposafiri mpaka ukiingia Mkondoni, make Mkondoni mawimbi ni makubwa, dharuba ni kubwa pale. Ukiingia Mkondoni basi unajua yes, baada huu mkondo tumeshaingia, yani baada ule uzito wa mkondo, ukimaliza mkondo tu basi umeingia Pemba. Kwa hiyo unapopambana na changamoto yoyote ile ya maisha, chochote kile, ukimwona mtu anaumwa sana, basi ujue muda si mrefu huyo atapona. Angalia anazungumza, asema yuko bwana mmoja, mwanachuoni mmoja ana kitabu chake, anasema idha raaita alhabl yashtad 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 fa'lam annahu sayanqati. Unapoona kitu kimekaza, umevuta mpira, umeuvuta umeuvuta mpaka umevutika, umefika mwisho, basi jue baada ya hapo jue huwa hauvutiki tena, utakatika tu. Kwa hiyo hii ni kanuni, inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito ujue pana wepesi, na ni vizuri mtu aanze uzito ili hata wepesi ukija aje aone. Kwa mfano sasa hivi wale sasa hivi walalamika kwamba labda maisha magumu, sijui hivi na hivi hivi na hivi. Kama Allah atakufungulia bila maisha magumu ambayo utapitia, Allah akija akikupa neema zake, hutojua thamani ya ile neema Allah aliyokupa. Lakini onja huu ugumu, umeamka mfukoni, una shilingi mia ngapi, kila unavyozibalance unaona hazitoshi, ule ni ugumu. Umeamka una shilingi 2000 3000, matumizi yako ile balance kwa uchache angalau uwe na shilingi 10,000 20,000. Sasa kila unavyopata huu ugumu, baadaye ukija ukiwa walaza 20,000 50,000, ndio ule wepesi wewe utauona. Lakini kama utapata wepesi bila kupata ugumu, basi ule wepesi hautouona kwamba ni wepesi, kwa sababu wewe umepata wepesi bila kupata ugumu. Pata ugumu kwanza upigike, alafu ukija ukimwona mtu atakupa shilingi hela yake, utajua thamani ile ya ile pesa. Ndugu yangu mtazamaji, fa inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito ujue pana wepesi. Huo uzito ambao wapambana nao, ujue ukiumaliza tu unaingia kwenye wepesi.
Yaqulu tabaraka wa taala, fa inna ma'al usri yusra thumma inna ma'al usri yusra. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-ujala, na naqifu ma hadhihi al-aya al-karima. Kwa muda huu mchache tutasimama na aya hizi fupi tu katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Fa inna ma'al usri yusra thumma inna ma'al usri yusra, hakika uzito upamoja na wepesi, hakika kisha hakika uzito uko pamoja na wepesi. Maneno haya ukiangalia juu juu unayaona ni maneno ya kawaida, lakini ukiingia dipu na ukiangalia wema waliotangulia namna walivyoyafasiri, basi unakuta kwamba kuna uzito ndani wake na kuna mafundisho elekezi ndani yake ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze katika maneno haya. Ajifunze kipi? Kipi ambacho mtu aweza akajifunza katika aya hizi mbili ambazo zimekuja zimefanana kwa aina fulani? Fa inna ma'al usri yusran thumma inna ma'al usri yusra. Imekuja kama tikrari, ukiangalia kama inajirejea rejea, lakini ukiingia dipu unakuta kwamba maelekezo yake sio kurejea rejea, bali ni msisitizo katika jambo fulani. Hakika uzito uko pamoja na wepesi. Hakika uzito uko pamoja na wepesi. Hii ni funzo kwa kila Muislamu na mwanadamu kwa ujumla kwamba penye uzito basi elewa kwamba wepesi uko karibu, uko njiani unakaribia. Lile ambalo limekusibu, yale ambayo yamekupata, huzuni ambazo zimekutawala, elewa ndani yake kwamba Allah tabaraka wa taala ana wepesi na ana faraja ambayo inakuja muda mfupi kukufikia pale ulipo. Wala usihuzunike ukaona kwamba wewe una huzuni, una matatizo, una majanga, una hii. Elewa kwamba siku zote jambo zuri lazima litanguliwe na uzito. Uzito siku zote unapojitokeza basi ujue kuna wepesi. Na hili mimi nimelahidhi katika hata maisha yangu ya kawaida. Saa nyingine mwanadamu uweza ukaona mbele uoni, uweza ukaona kwamba umetingwa na kila aina ya dhiki na matatizo, lakini kumbe kuna faraja ya Allah tabaraka wa taala. Kana kwamba Allah kwa hikima zake hampi faraja mtu, hampi kheri mtu, kwanza anampitisha katika jambo ambalo atatizama subira yake. Anampitisha kwenye dhiki, anampitisha kwenye matatizo, anampitisha kwenye mambo mazito ambayo hayo mambo yote anamwangalia mwanadamu yule, anamwangalia mja wake yule, kwamba mja wangu huyu, je, ananitambua mimi au ananilaumu mimi kwenye mazito yake? Alafu ndipo anamletea ule wepesi na faraja katika yale anayoyataka. Kwa hiyo mwanadamu unayoyapitia, elewa kwamba unayapitia katika mazito ili Allah tabaraka wa taala huenda kuna kheri amekuwekea mbele, uvuke kwenye hili tatizo, uvuke kwenye hii shida, kwenye hii dhiki, ili Allah akakupe faraja ambayo utaishi kwa furaha baadaye huko mbeleni. Ibn Qayyim katika kuifasiri aya hii fa inna ma'al usri yusra thumma inna ma'al usri yusra, akasema lan yaghlibu usrun yusraini. Imekuja kwa usru ambayo imekuja kwa alfu na lam kuonyesha ni usru moja, uzito mmoja, lakini yusran imekuja kwa nakra kuonyesha kwamba ni yusra mbili, wepesi mbili. Kwa hiyo uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mbili kama ilivyoelezewa kwenye aya hizi. Kwa hiyo unapopata uzito, jua kwamba kuna wepesi miwili inakuja mbeleni kufinika yale mazito ambayo yalikuwa yakikukabili katika maisha yako. Tumwombe Allah tuondolee mazito na atupe wepesi kwenye mambo yetu fi dunia wal akhirah.
Allah katika kipindi hiki cha Thamarat al-Uqul anaendelea kutuwekea wazi katika aya hizi tulizozitaja, aya ambazo zinazotufundisha sisi na kutuonyesha ishara ya balagha ya Qur'ani katika suratu Sharh, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito basi wepesi uko. Tena Mwenyezi Mungu akaleta habari hii ikatajwa, ikawa ni kama vile imekuja kwa taukid, akada hadha alkhabar, kwa sababu hii ni khabar, inna ma'al usri yusra. Allah anatupa habari kwamba hakika upo pamoja na uzito wepesi. Lakini baada ya kutueleza akaileta aya hii mara mbili kuonyesha ishara ya kwamba tunayoyafanya tusikate tamaa tunapoyaona mambo ni mazito, na yanaweza yakazidi yakawa mazito, lakini basi wepesi uko mbele yake. Ndio Anas bin Malik alikuwa akisema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam jalisa, Mtume alikuwa amekaa, wahayya lahu hajar, kaandaliwa kuna jiwe mahala pale. Faqala law jaa al-usr, Fadakhala hadha alhajar la jaa alyusr, la wangelikuja wepesi uzito ukaingia kwenye hili jiwe, na wepesi pia nao ungelikuja. Kwa maana jiwe ambalo limeanguka mahala haliwezi likaondoka ila kwa kupatikana uzito kwanza, baadaye wepesi utapatikana. Kwamba hawawezi watu kulinyanyua jiwe watu wawili, lazima uje uzito, watu wenye nguvu waondoe, baadaye wepesi utapatikana. Hii ni kuonyesha kwamba uzito uko pamoja na wepesi. Lan yaghliba usru yusraini, uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi wawili. Lan yaghliba usru yusraini fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja masruran, aliyakuwa amefurahi kabisa, farihan wa huwa yadhhak, akawa anacheka, wa huwa yaqulu lan yaghliba usru yusraini, hata siku moja uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi mbili. Lan yaghliba usru yusraini fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii ni kuonyesha dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sisi ya kwamba tudumu tunapoyaona mazito tusiyakimbie, bali tuyakabili mpaka mwisho tutapata wepesi wake. Man talaba al-ula sahira al-layali, anayetaka mambo ya juu lazima akeshe. Lazima akeshe katika kuyatafuta, lazima ukeshe katika kujipinda. Man jadda wajada wa man lajja lajja, yule ambaye atajipinda basi atapata nafasi ya kuweza kuingia pale ambapo anapopahitaji. Na hii yote ni kuonyesha kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inatufunza sisi subira, kuwa na subira katika yale mazito tunayoyapata. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika palipo na uzito basi wepesi upo, na hakika mjue kwamba palipo na uzito wepesi upo. Waqulu ma tasma'un. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa jazakumullahu khaira.
Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini.